Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba siku ya leo nikufundishe jambo ambalo litakusaidia hata ukiwa mwenyewe utakuwa unaweza kujua Mungu anakuambia nini. Watu wengi kabisa Mungu anasema nao lakini hawajui nini maana yake au Mungu anawaambia nini. Ninaomba leo nisiongee kuhusu utabiri au utabiri nitaongea mwishoni, lakini niongee kuhusu habari ya unabii, alafu nitakupa unabii ambao Mungu ameonyesha kuhusu uchaguzi wa wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Alafu utakuja kuona mambo ambayo yatakwenda kutokea tarehe ya 21. Naomba leo tuangalie unabii. Kwa sisi wa Kristo, ili kuweza kujua unabii lazima uende kwenye kitabu kile cha Hesabu, uende kwenye Hesabu ile, Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 7. Anasema, akiwepo nabii katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye kwa ndoto. Anasema sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mtakatifu katika nyumba yangu, nitazungumza naye kwa midomo waziwazi. Kwa hiyo midomo waziwazi, sauti. Sauti. Sauti gani? Ya utakatifu. Utakatifu. Sauti ya utakatifu. Kwa hiyo unabii uko mahali hapa. Lakini pia hata ukienda kwenye Habakuki 2 ukianzia mstari wa 2, mstari wa 2 anasema kwamba iandike hiyo njozi kwenye vibao na watu waisome kama maji. Kwa hiyo njozi inaandikwa. Sasa kwenye kuweza kuijua sauti ya Mungu au kujua Mungu anakuambia nini, lazima uangalie, je, ni maono? Je, ni ndoto? Je, ni sauti? Utajua vipi ni maono? Maono huwa yanakuja wakati ambao unajitambua. Okay, anasema nitajifunua kwake kwa maono. Pia kabisa unaweza ukawa hujalala kabisa, uko macho, pakatokea tukio fulani, alafu ghafla akili ikafunguka. Yale tunaita ni maono, umefunuliwa. Au tena labda kana kwamba umelala, hujalala, alafu kuna vitu unaviona. Yale ni maono. Na pia hayo maono kama yakija kwenye mazingira hayo lazima uingie kwenye tafsiri. Bwana asifiwe sana. Alafu kuna sauti. Sauti hii kabisa huoga kabisa inashuka ndani yako, sauti ya utakatifu. Na mara nyingi hii huwa inatokea wakati ukiwa unaomba, ukiwa unasali, mara nyingi sauti huwa inateremka kabisa, unaisikia kabisa. Ndivyo jinsi Mungu anavyozungumza na sisi. Sasa kama wewe Mungu haongei na wewe, ujue hali yako ya utakatifu sio nzuri. Rekebisha utakatifu. Sasa naomba leo nitumie maono ambayo nimeonyeshwa siku ya leo, usiku wa kuamkia tarehe ya leo ya tarehe 14 ya mwezi huu wa kwanza mwaka ni huu wa 2000 na ngapi? 25. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 14 mwezi wa kwanza 2025. Usiku wa kuamkia siku ya leo, Bwana akanionyesha kwa njia ya ndoto. Kwa njia ya ndoto. Sio maono, sio sauti, ni kwa njia ya ndoto. Sasa ili kutafsiri hii ndoto, asema uiandike kwenye vibao. Sasa hapa nitaandika, alafu nitakuonyesha jinsi ambavyo naitafsiri mpaka mwisho na wewe utaelewa. Jambo la kwanza, Mungu akanifunulia niko katika eneo la pale Kilimanjaro. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, katika ndoto nimeona nini? Nimeona mkoa wa Kilimanjaro, sehemu moja inaitwa Marangu. Kilimanjaro. Kilimanjaro. Nimeona Kilimanjaro, eneo la Marangu.
Marangu. Nataka tutoe unabii wa uchaguzi wa tarehe 21 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao Bwana amenifunulia. Alafu mwishoni sasa nitakwambia nini kifanyike. Sasa angalia Kilimanjaro. Kilimanjaro kule nikaona nini? Nikaona kuna nyoka alikuwa kwenye briefcase. Nilikuwa nimemfunga kwenye briefcase, nyoka mkubwa chatu. Lakini baadaye yule nyoka akawa amepochoka, akatoka na akaingia katika ule mkoa wa Kilimanjaro. Nimeona nini? Nyoka. Nyoka. Lakini pia nikaona na vinyoka vidogo vidogo vipo kwenye maji. Nimeona nini? Maji yana nyoka vidogo vidogo. Namba 3, nikaona kuna maji masafi, sio machafu. Maji masafi ambayo ndani yake kuna vinyoka vidogo vidogo. Kuna vinyoka. Namba 3, nikamuona Mheshimiwa Mbowe. Nani nimemuona? Nikamuona Mbowe. Katika haya maono Mbowe yupo. Kingine ambacho pale nikaona kuna uchaguzi na kabisa uchaguzi ule ulikuwa ni wa wazi, ni uchaguzi wa haki. Lakini sasa nikaona Mbowe akaingia chumbani na kufundisha hapa kutafsiri, alafu upate ujumbe. Kuna watu wanafikiri kwamba yale ambayo nayasema kuna mtu ameniambia. Ndivyo huwa nafanya hivi. Nikisha analyze hivi najua nini ambacho kinakwenda kutokea. Mbowe ameingia chumbani, sio sebleni au nyumbani, ndani chumbani. Kwa hiyo ameingia chumbani. Ameingia chumbani. Alafu kule chumbani kulikuwa kuna mwanamke. Mwanamke mtu mzima. Alikuwa pana mwanamke mtu mzima. Alafu huyu mwanamke sasa ndiyo akaja akampa ushindi Mbowe. Kwa namba 6, ushindi wa Mbowe, ushindi wa Mbowe aliopewa na mwanamke. Sasa nataka tutafsiri sasa. Nataka tuanze kwa kutafsiri. Ukichukua Kilimanjaro, tuanze na hapa kwenye Kilimanjaro. Kilimanjaro maana yake ni eneo, maana yake ushindi wa atakayeshinda uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ushindi wao uko Kilimanjaro. Uko Kilimanjaro. Narudia tena. Location nimeonyeshwa Kilimanjaro. Eneo ambalo nimeona uchaguzi unafanywa sio Dar es Salaam. Nimeona uchaguzi unafanywa Kilimanjaro. Kwa hiyo Lissu kama anataka ashinde kwenye uchaguzi, adili na watu wenye asili ya Kilimanjaro au watu wenye hulka za Kilimanjaro au watu wa Kilimanjaro au Kilimanjaro. Maana katika ulimwengu wa roho uchaguzi wa Chadema unafanywa Kilimanjaro, sio Dar. Dar pale ni matokeo tu, lakini uko Kilimanjaro. Kilimanjaro maeneo gani? Marangu. Kwa nini Marangu? Maanake Marangu kule ni kwa Wachaga. Maanake kuna watu wenye asili ya Uchaga au ni Wachaga au wana mawazo yenye Uchaga ndani yake. Hiki kieneo hiki. Kwa hiyo uchaguzi unafanywa Kilimanjaro na watu wenye asili na Uchaga au watu wa ukanda wa Kilimanjaro, watu wa ukanda huu wa Kilimanjaro, Marangu. Uchaguzi uko hapa na ushindi uko hapa. Nikaona nyoka. Tafsiri ya nyoka kibibilia, nyoka ni udanganyifu. Udanganyifu. Nyoka tafsiri yake ni udanganyifu. Palikuwa pana tena nyoka mkubwa. Maana yake katika huu uchaguzi kutakuwa na udanganyifu mkubwa. Lakini udanganyifu katika maono nikaona kana kwamba nilikuwa nimeufunga kwenye briefcase. Yaani nilikuwa nimeuzuia usitoke. Lakini pakatokea uzembe, na huyu nyoka akawa ametoka katika ulimwengu wa roho. Yaani ile briefcase kabisa nilikuwa naamini kwamba hapa hatoki, nikawa nimeacha mahali. Ile kuacha tu pale hivi, nyoka yule akatoka. Lakini huyu nyoka mazingira yake ambayo niliyaona, alikuwa amechoka sana, hana nguvu, lakini mkubwa na anameza mtu. Kwa hiyo kuna udanganyifu mkubwa ambao utafanyika kizembe. Patatokea uzembe, yani uzembe wowote tu ambao utatokea, alafu pataingia udanganyifu. Alafu udanganyifu utaingia kwenye maji. Tafsiri ya maji tafsiri yake ni watu. Sasa ukija hapa nikaona ni maji ya mtoni tu, masafi. Maji manake ni watu walio, maji masafi ni watu safi. Maji ni watu, watu safi, watu safi au watu wazuri, watu ambao ni wanapenda haki, watu ambao hawapendi udanganyifu. Lakini haya maji yameingiwa na vinyoka. Kwa hiyo hawa watu wasafi watadanganywa. Watadanganywa. Maana kuna vinyoka ndani ya maji. Vinyoka ndani ya maji. Maana yake hawa watu wazuri, watu safi wa Chadema watadanganywa. Watadanganywa. Watadanganywa hawa watu. Yaani kutaingia uongo uongo kwa hawa watu. Na baada ya uongo uongo kuingia sasa, nikaona nini? Mbowe anaingia chumbani. Chumbani. Chumba maana yake nini? Siri. Na kufundisha hapa kutoa unabii. Ndivyo manabii wanavyotoa unabii hapa. Na kufundisha lazima kwanza ndoto, kwanza uandike kwanza, alafu baadaye uje uichambue. Chumba maana yake ni siri. Pale ambapo unaishi wewe kwenye nyumba yako, labda nyumba yako ni kubwa, labda ina vyumba 5 au 6, lakini kuna chumba chako cha kulala, bedroom. Kule huwa kunakaa, kule ni siri. Kule ndo ambako umeweka mambo yako, dokumenti zako kule, haingii kila mtu chumbani. Chumbani maana yake ni siri. Alafu mwanamke mtu mzima. Tafsiri ya mwanamke unaipata kwenye Biblia, kwenye kitabu kile cha Mwanzo, kisha Mungu akamfanyia Adamu msaidizi. Kwa hiyo tafsiri ya mwanamke hapa sio mwanamke kweli, bali ni msaidizi au wasaidizi. Msaidizi au wasaidizi. Au ni wasaidizi. Alafu mwisho ushindi wa Mbowe. Hii maana yake ni nini? Ni Mungu amenionyesha nije niwaambie watu wa Chadema, especially Lissu, mchakato wa ushindi wa Mbowe. Mbowe anakwenda kushinda, na ushindi wa Mbowe hautatumia boksi la kura. Atashindaje? Huu ndio mchakato ambao Mungu amenifunulia. Kwa hiyo Lissu, kama unataka kushinda, destroy huu mchakato, vunja huu mchakato. Ukifanikiwa kuvunja huu mchakato utashinda. Ukishindwa kuvunja huu mchakato, Hushindi. Maana ushindi wa Mbowe haupo kwenye boksi la kura, upo hapa ambako ndio Mungu amenionyesha. Sasa ngoja niongee vizuri, na hasa niongee na Mheshimiwa Lissu vizuri ili nimsaidie kama na mpango wa kushinda. Na kwenye maono yale ya jana tarehe 13 ambapo nikaonyesha kwamba moyo wa mama upo kwa Mbowe. Moyo wa mama upo kwa Mbowe, sio Mungu. Alafu kuna watu mna confuse. Mimi sijasema kwamba Mbowe anakuwa rais. Nimesema hivi, mapendekezo ya Mama Samia. Yaani Mama Samia amewaza kwamba nafikiri kijiti hiki nimpe Mbowe. Sijasema kwamba Mbowe, mimi niko pale pale, Gwajima ndio rasmi, ndio rais. Niko pale pale. Gwajima ndio rais ambaye Mungu ndo amemweka. Ila wanadamu pia na wenyewe pia wanaweza wakawa wana mawazo yao kwamba mimi nafikiri ni huyu, ni huyu, ni huyu. Mmoja wapo kati ya hao wanadamu ni rais wa nchi Mama Samia, naye pia na mawazo yake. Sasa Mungu akanifunulia mawazo yake. Sasa msichanganye haya mambo. Sasa hapa nataka niongee na Mheshimiwa Lissu kwa sababu Bwana aliniambia kwamba Chadema itabaki na Lissu na Heche. Kwa hiyo nakwambia hapa ili uende ukavunje huu mchakato. Ukiuvunja huu mchakato basi utafanikiwa kuwa mwenyekiti wa Chadema. Sasa nikichukua maana, okay, nikitafuta hapa maana, nikitafuta hapa maana yake Mheshimiwa Mbowe, maana yake Mheshimiwa Mbowe ana watu ambao wamefunga siri ya kuchakata ule uchaguzi aweze kushinda. Kwa hiyo kuna viuongo uongo vitaingizwa, watu watadanganywa, na wakishadanganywa Mbowe atakwenda kushinda kwa kusaidiwa na wasaidizi wake. Ili Lissu aweze kushinda, anatakiwa awadhibiti wasaidizi wa Mbowe. Sauti ya Mungu hapa inakujaje? Au unabii hapa unakujaje? Kwamba Lissu anaambiwa hivi kwamba adhibiti. Adhibiti nani? Wasaidizi wa Mbowe. Akifanikiwa kuwadhibiti wasaidizi wa Mbowe, okay. Key point. Key point. Neno la ufunguo hapa, Lissu anatakiwa adhibiti. Anatakiwa adhibiti wasaidizi wa Mbowe, awadhibiti. Lissu akiweza kuwadhibiti wasaidizi wa Mbowe, Lissu anashinda huu uchaguzi. Lissu akishindwa kuwadhibiti wasaidizi wa Mbowe, Mbowe anakwenda kushinda hii kitu. Maana Mbowe anajua fika kwa kura hashindi. Kwa kura hashindi. Ila anajua fika nikiwatumia wasaidizi wangu nashinda uchaguzi. Anajua fika kwamba uchaguzi huu ni kutumia power, kutumia nguvu. Hiyo nguvu naitoa wapi? Naitoa Kilimanjaro. Watu wangu wa karibu walioko kaskazini, nikiwatumia hawa watu nitashinda. Lakini sio tu, pia nikitumia uongo nikadanganya hawa watu, nikawaongopea wanachama, nikawaingizia uongo, nitashinda. Lakini pia mambo haya nikiyafanya kwa siri chumbani, nikiyafanya kwa siri pia nitashinda. Lakini nikiwatumia wanawake nitashinda. Wanawake sio wanawake kweli. Tafsiri ya wanawake ni wasaidizi. Atashinda. Kwa hiyo ile siku ya uchaguzi, hata uchaguzi ungekuwa wazi kiasi gani, Mbowe anashinda tu. Anashinda tu akitumia hawa. Kwa hiyo Mbowe ili ashinde na yeye afate huu mchakato huu. Atumie watu wa kaskazini au atumie watu wa Kilimanjaro, wale ambao ni watu wake kindakindaki, watu wake haswa awatumie wa Marangu, atumie hasa. Lakini pia afungulie nyoka, afungulie nyoka, aweke udanganyifu.
Yaani Mbowe atashinda kwa udanganyifu, atumie udanganyifu, sio wazi. Kwa wazi hivi anashindwa mchana kweupe, anashindwa mchana kweupe. Yaani akitumia huyu nyoka akifungwa kwenye briefcase, Lissu anashinda mchana kweupe na Mbowe anashindwa mchana kweupe. Lakini huyu nyoka amfungulie kwenye chama, afungulie udanganyifu, ndio atashinda. Huyu ni Mbowe huyu. Huyu Mbowe tena pia asishie tu kwa nyoka mkubwa, pia aingize vinyoka kwa watu, yaani aingize viuongo uongo kwa watu. Huyu ni Mbowe huyu, ushindi wa Mbowe uko hivyo. Lakini pia awe msiri, afanye mambo kwa siri, lakini pia atumie wasaidizi wake. Lissu ili ashinde sasa, adhibiti haya mambo yote haya sita haya. Adhibiti mji, adhibiti watu wake wa karibu, wasiingie kabisa kwenye huu mchakato, wasiingie kabisa. Wale ambao watasimamia huo uchaguzi wasiwe kabisa watu wa karibu wa Mbowe, wasiwe hata watu ambao Mbowe aliwasaidia. Maana kama kuna watu Mbowe amewasaidia sana kimaisha, kifamilia, sijui kwa watoto, alafu wao ndio wakaenda kwenye uchaguzi kuusimamia, watamsaidia Mbowe na atashinda. Kwa hiyo adhibiti watu wake wa karibu na watu ambao Mbowe amewasaidia. Tatu, wadhibiti uongo uongo. Mambo yawe wazi wazi kabisa. Usiri, waondoe usiri, lakini pia adhibiti wasaidizi wake. Tena kabisa nimeona Mbowe anashinda kwa jeuri, kwamba ona tayari dogo huyu shampiga, kwamba hichi kinyago hichi cha kwangu hiki nimechonga chenyewe, au chama hiki cha kwangu, huyu dogo ataniambia nini huyu? Yaani Mbowe atashinda kwa jeuri, kwa jeuri kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Haya ndiyo maono. Hii ndiyo ndoto ambayo kwenye Habakuki anasema kwamba iandike hiyo ndoto kwenye vibao na watu waisome kama maji. Kutafsiri ndoto lazima uandike hizi alama za ufunguo, hizi key point uziandike kwanza, uandike location, alafu uandike umeona nini, alafu vile ambavyo umeviona vinamaanisha nini. Nyoka kibibilia kabisa ipo maana yake, maji kibibilia kabisa ipo maana yake, chumba kabisa kibibilia ipo, mwanamke maana yake ni wasaidizi. Katika kitabu cha Mwanzo ni wasaidizi. Mathayo msaidizi ni nani? Ni Roho Mtakatifu au ni roho wa giza au wa shetani, na huyu roho anaingia ndani ya watu. Kwa hiyo Mbowe ili ashinde lazima atumie roho, watu wenye roho za udanganyifu ili aweze kushinda. Lissu ili adhibiti hapa lazima aondoe watu wenye roho za udanganyifu, awaondoe. Lakini pia tafsiri nyingine ya msaidizi kibibilia ni kanisa. Kwenye Ufunuo Yohana kule mwanamke ni kanisa. Kwa hiyo watumie makanisa maongo maongo, makanisa ambayo yamejaa uongo uongo, udanganyifu. Hawaoni haya kudanganya, hawaoni haya, watumie makanisa. Kwa hiyo ukichukua haya yote kwa tafsiri yake inakuletea maana kwamba hapa natakiwa padhibitiwe. Lissu akishindwa kudhibiti, Mbowe anashinda. Akiweza kudhibiti, huu sio utabiri huu. Huu sio utabiri, huu ni unabii. Huu ni unabii wa ushindi wa Mbowe, kwamba katika ulimwengu wa roho mshindi ni Mbowe. Kuutengua huu unabii, Lissu ajue kudhibiti haya mambo, ingawa ni vigumu sana kudhibiti. Lissu ajue kudhibiti hivi vitu, ingawa ni vigumu sana. Najua kabisa ni vigumu mno, vigumu sana, tena kwa muda mfupi hawezi kudhibiti hivi vitu. Hawezi kudhibiti hivi vitu. Ni ngumu mno, ni ngumu sana. Lissu na Heche hawawezi. Yaani ili mambo haya wayadhibiti, itakiwa angalau wawe kama wana mwaka mmoja hivi. Wawe angalau wana miezi ambayo haipungui 7. Kwa hiyo labda waite watumishi wa Mungu wawasaidie. Waite watumishi wa Mungu wawasaidie, lakini najua ni ngumu sana. Kwa hiyo Mbowe atakwenda kushinda uchaguzi huu. Mbowe atashinda, sio kwa kura, kwa kusaidiwa na wasaidizi wake. Lakini Lissu akifanikiwa kudhibiti haya, basi Lissu anaweza akashinda kwa kutengua huu nabii. Lakini atengue hapa, atengue haya mambo sita haya, sita haya ayatengue. Akitengua haya basi anaweza Naweza kushinda. Nimekufundisha jinsi ya kutoa unabii kwa kupitia ndoto. Siku nyingine nitakufundisha jinsi ya kutoa unabii kwa kutumia maono pamoja na sauti. Kuna formula zake za kutoa. Bwana asifiwe sana. Huu ni unabii kwa sababu ni ndoto. Kwa hiyo utabiri huwa hatuangalii maono, ndoto na sauti. Huku tunaangalia matendo. Bwana asifiwe sana. Basi Bwana nakubariki sana, uwe na siku njema. Yamkini wewe pia huduma hii unaipenda na inakusaidia, basi na wewe isaidie kidogo katika kile ambacho Bwana anakujalia, isaidie. Upendo ni kujitoa. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Mtumishi wa Mungu nakupenda sana. Sawa. Basi katika upendo wako Bwana amekujalia shilingi 10,000, toa basi shilingi 1,000 ili angalau tuweze kuendesha huduma hii. Huduma hii ya Kristo naipenda sana. Ni kweli unaipenda, lakini matendo yako mbona hayasemi? Basi matendo yako nayaseme, basi huduma hii naipenda. Mpata shilingi milioni yako moja, ndio basi hiyo 100,000 kama zaka kwa Mungu, ije mahali hapa ifanye kazi ya Mungu vizuri. Lakini pia hata sisi pia tuna baadhi ya mahitaji hapa ambayo tunataka kuyafanya, na ni Mungu akufungue wewe. Yaani mimi nakuombea wewe ufunguliwe ili sasa uweze kusupport huduma hii. Kwa hiyo namba zetu zinapita hapa chini za kusupport huduma ziko hapo, lakini pia tuna account ya benki ya Equity. Kwa hiyo unaweza ukadeposit mchango wako hapo na tukazidi kufanya kazi ya Mungu vizuri. Ukiona nazungumza kuhusu michango hii na kuongea kuhusu habari ya ujue kuna uhitaji wa kufanya na tuna upungufu wa fedha. Basi Mungu nawabariki sana, muwe na siku njema, muwe na tarehe njema. Lakini ujumbe huu basi hakikisheni kabisa mnamfikishia Lissu. Wewe ambaye una urafiki na Lissu au una email yake au una namba yake ya WhatsApp, mtumie huu ujumbe aweze kuona ili imsaidie aweze kushinda uwenyekiti wa Chadema. Barikiwe sana. Amen.